Kenya, that IEBC is totally compromised, and we are happy that this has been confirmed this early because
What up, beautiful people? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Na pia ushare hapo.
Kabisa.
Ndio hiyo sasa. Kwaje mse?
Yeah, niko fiti man, uko aje?
Na niko bie mbaya.
Wagwan wagwan.
Isipokuwa tu ni huzuni tu kidogo.
Kiasi tu, kiasi tu.
Kuna vile hapo Mbeere North tunaona ni kama wanatucheza jo.
Eh, manze, mambo ikuenda fiti, haikuenda vile tulikuwa tunadai.
Jenda fiti jo.
Yeah, I know it's the wish for majority walikuwa wanataka DCP wachukue, but
Ashinde. We live to fight another day.
it's okay. Yeah, still have a chance. Ukiangalia hii DCP, it's very young. It was formed Feb this year, but officially launched May 15th, 2025.
So ni still quite young.
So it's still a young party. So yeah, with time it gain popularity, it gather numbers, and yeah, wataweza, let's say come 2027, they'll be able to get more seats, parliamentary seats especially.
But then to have inaweza kuwa manini.
Yeah, na za MCA as well.
So it's quite
Wakikosa kutoa president.
because watu wa president at least watu wa MCA na MP.
Yeah man, yeah man, yeah.
So I think since ni young party na kuwa na hiyo hype yote iko nayo na hiyo level ina compete nayo, tunasema yeah, a win is a win.
Yeah, exactly.
A win is a win. Hapo Simba hata kama hiyo ya Mbeere North UDA wamechukua na ule tu msi ako na scandal tu, haya yenyewe sijui ni nini, lakini I think sasa umeichukua, yes.
Kabisa. Yeah man.
Haya, hizi 2 years tunakuwatch.
Yeah.
Huyo mse tu mwenye alikuwa na compete na yeye niko sure ataichukua 2027.
2027.
Itakuwa ni si unaona vile tumepelekana difference hiyo I think ni 400K. Unaona?
No, 400K is a lot. Kwani total votes zilikuwa ngapi?
Kitu 500 and something, nasi 500 almost.
Aliwina ngapi?
Alimuwina 15K plus. Na huyu mwingine ako na 15K. Huyu ni kama 15K 800, huyu mwingine
Wewe unasema 4,000 ama 400,000?
400,000. Ama ni 500,000. Kitu kama hiyo difference si kubwa. Tuseme hivyo.
No, 500,000 difference is a huge number. Hiyo ni nusu million.
Yeah, tuseme ni nusu million. Ah, si nusu million.
Hey, that's a lot. That's one nakuuliza, is it?
No, it's 1,000.
Yeah, 4,000, not 400,000.
Not 400,000, naona.
Eh, ulikuwa umenishtua msee.
So kitu difference yenyewe difference yao ni kidogo.
Yeah.
So if next time wakuwe sasa wajiandae vizuri wasell manifesto.
Which means I think hiyo number 400, imenishikisha. 4,000 votes means I don't know, sana wanaweza kuwa too influenced. Actually, as per what is going on, kuna pesa ilimwagwa, right?
Aha.
So hii money ikafanya wase wa change will yao instead of voting for UDA, DCP, wakavote for Wamuthende.
Mudhendes.
Yeah man, and yeah, si fiti. And by the way, unaenda pale kwa hiyo whatever peke yako, so mi hata nikichukua pesa yako doesn't mean I'll vote for you.
Kwa booth. But then juu ati
No, naweza chukua pesa, yeah, naweza kuonyesha tuko pamoja, but nikienda pale na vote my favorite, not wenye influence na pesa.
na niingie pige tiki yangu safi.
So I think hiyo ni kitu wasee wanafaa kujua. Vile nani alisema, Gachagua pia alisema, yeah, pesa ikikuja kuleni, but ukienda pale wewe utajua mwenye unavotia.
Dodo unaweza kula. Make your own decision, usikuwe influenced.
Yeah, make the right decision, the best decision, cause mwenye una vote in pia ata influence life yako for the next 2 years, 5 years, kama ni general election.
5 years
So yeah, mkivote msee mbaya, of course maisha yenu pia itakuwa mbaya, cause hao ndo wanaenda kule juu kwa represent na wana make some laws zenye zina wa suppress.
utajawa affect. Hawasikizi mkisema hii isipite, wanapitisha.
Yeah, exactly. So
But
hebu tupeleke na rada hizo by election kuliendaje? Kulikuwa
So tuseme hizi zile main, tuseme kama Malava, hiyo Mbeere North.
Malava ilikuwa MP, eh? Parliamentary seats.
Ilikuwa parliamentary seat.
Parliamentary kulikuwa na,
Zile kubwa kubwa ni zilikuwa kadhaa, ile place watu uko na concentrate sana I think ni hizo tatu.
yeah.
Huko kuona outcome itakuwaje Malava, of which huko nani ameshinda?
Yeah. Wa UDA alipita.
UDA amepita. Huko Huku kunaitwaje? Huku kwenye nani alikuwa anapigwa jana? Kaspul.
Kaspul.
ODM wamechukua.
ODM wamechukua,
Mbeere North, UDA wakachukua.
UDA ikachukua. Kuna place ingine pia ODM imechukua.
Yeah, kuna place kadhaa wamechukua UDA.
I think nimeona wamechukua tatu. ODM wamechukua tatu.
Kama tatu hivi.
Yeah.
Pia UDA wamechukua kadhaa.
Yeah, UDA pia wamewaiwai.
So hapo DCP kaenda kuchukua MCA watatu.
Yeah. Watatu, yeah, nimecheki.
Chiki hapo nini Narok nini.
So hawakupata parliamentary seats, right?
So far hapana.
Okay.
So I think still is a young party na to compete at such kind of a level iko tu sawa.
Yeah. Ko tu sawa.
So I think saa hizi kitu wanafaa kufanya ni sasa, unaona hao watu wote ni watu wazee, sijui mbona wamekusanyika wote wazee. Sasa leteni youth. Na msiote mnasimamisha, simamisheni ma youth.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nitawaselia huyu youth na niwaambie sasa endeni mchukue voters card.
Yeah.
Ndio sasa mvotie, lazima mchukue kura. Endeni mchukue kura na huyu ndio msemi nawaletea. Ako fiti na wewe sell manifesto.
But they inaweza work that way, yeah?
By the way, wasee kila kitu yangu naweza. Alafu ikuwe sasa manifesto.
Naweza.
Msikuje tu kutuambie huyu huyu, utafanya nini?
Yeah.
Sasa hizi ni sawa to learn from me. Nini hatukufanya? Mimi sikuisikia wakisema kitu watafanya.
Yeah.
Unaona? Walikuwa tu ni vita ni Kindiki na Ruto. So saa hizi ni mkuje tutawafanyia hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi.
Sure.
Unaona?
Yeah.
Na tuna support watu young, ndio maana huyu MCA huyu hata chukueni hizo big nyi wenyewe.
Yeah.
Wengi mnaweza chukua big hizo, haina shida. Lakini make sure tu wase ma MCA peani, ma MP wengine wapeeni hivyo. Iko balanced. Niko sure atakuja kuchukua mayouth hapo pole pole tu.
Yeah.
Na iko ni equality.
Yeah.
Tukisema ni tuwachagua candidate kama chama, kila mtu ana vote, wewe umeshinda, chukua.
Yeah.
Huyu ndio tunasimama na yeye.
Kabisa.
Na inakuwa ni usiende independent juu umelose zi. Wewe maintain.
Maintain support huyu mwingine, yeah.
Tukiichukua, tukishaichukua tutakufix mahali. Tunaweza taka nini CS?
Sure, hata kama ni pale kwa ofisi ya CDF.
Tutakufix tu mahali wewe. Usiworry. Wewe hivyo wakiweza jipanga vizuri hivyo wataiweza.
Yeah, but it's a game of numbers.
Yeah, it's numbers.
So if nyi wote mmekuja na this ticket, then kuna hiyo mchujo. Wewe ukianguka usiende, usikimbie kwenda kufanya independent, supportini huyu msee at least mwangushe.
Yeah.
Yeah, 'cause nyi wote already mmeonyesha interest, we are in the same party.
Tunaongea hao maopponent.
So badala ya kudivide votes, just join together, join forces and then vote.
Maintain on the same party. Yeah.
Yeah.
Tu wakishinda.
Vile tumesema kama ni MP atakupatia kazi pale kwa ofisi ya CDF, kama ni MCA of course atakutafutia kashughuli hapo pia.
Yeah. The same thing. Yeah. Na sasa pia mkiniacha nje after 5 years na mimi ndagather nguvu.
Yeah.
Naenda join Ruto na lamba, tunarudi na ubaya.
Kabisa kabisa.
Sijasema vile mumeiba. So ndio kuavoid hizo, pia ndio tuweze kurun kama 2 10 years.
Yeah, of course wakikuacha nje.
Pia watachukua wase wenye wamekuwa na wao.
Yeah.
Mnaweka karibu we kulanga. Si ulikuwa unataka tu kudishi, we dishi hapa kama umetulia. Hata unajua hizi stuff za maambassador ama nini.
Yeah.
Unaambiwa tulia, tukishachukua gava, hao watoto tunapea ni watu wetu.
Kabisa.
So I think it's a good opportunity to learn. Na wasiende chini ya maji. Sasa hii wanafaa kuwa kwa high court, waseme tumeibiwa.
Yeah.
Na waseme tunaleta evidence na rori. Hata waambie this is hot air, haina mambo. Tumegatia attention ya country mzima. Na wamesema ni hot air, ni sawa. Tumeconcede defeat. 2 years si mingi. Tuko na nyinyi.
Si mingi.
Yeah.
I think like we always say, the next 2 years will be purely for campaigns. We don't expect much from these politicians.
Yeah.
Wataendelea kucampaign. Tayari washaanza, unaona.
Washaanza, eh.
And now let's talk about the violence. Goons manze wamekuwa kila mahali.
Kalichacha.
I think all the areas, Mbeere North pia kuna msee hapo alifanywa mbaya.
Ndio.
Malava huko ndo kulichacha. I think also governor alishikwa. Wale uliona hiyo story ya governor?
Oh, nani natembea.
Kwanza wana withdraw security yake ndio akuwe vulnerable.
Alafu wanamkujia tu.
Then alikuwa en route to where? Kakamega or somewhere.
Ah, ndio wakamdandia.
So yeah, akashikwa. Yeah, but the whole by-election imekuwa na a lot of goons.
Violence may happen
So that's that in a stage show of what will come 2027.
in 2027.
There will be like goons lawlessness. Yeah.
Na ni goons wako protected na makarao.
Exactly, because wanakuja vile governor aliyatakiwa Natembeya few weeks ago. They were armed people, walikuwa na guns. So of course ni wasee wako na mapolisi ama polisi wenyewe in civilian.
Definitely yake ya nani?
Yeah, so let's hope haitakuwa vile inaanticipatiwa, cause Hizi vitu tunaona tu ndo zina translate to the general election which is coming 2027.
Yeah, which ni si fiti jo, si fiti.
Yeah, si fiti.
Na hii ujue hii si after election, si post election, ni election day.
Yeah, alafu unaona pia the thing that still iko ina happen the polling stations, wase wanatakiwa wakiwa kwa polling station.
Juu normally inakuanga post election.
So hii inamaanisha if this will continue, then 2027 people might fear to go out and vote because we are not safe.
Yeah, exactly.
Tunatakiwa tukivote, so why should I go? Let me stay back at home ni watch. Yeah, so we call upon
So tumishi kwa wote.
guy, who should we go for?
Sasa
Cause hasa anafaa kuprotect ndo wana, yeah,
hawa mimi nacheki makarao ndio wanafaa kutu protect, unaona? Kwa polling station kuna makarao.
but they are protecting wenye the person of interest, which is the UDA candidate ndo wana protect, but other candidates,
Wadu shit. Wenye huo ndio tu watakao. Nyinyi wengine una
supporters wako wakutetee, which is not good.
manze inakuwa ni mbaya sana
Yeah, wanafaa kuwa neutral. I think also the government should be neutral if they want something free and fair. Wanafaa ku accept competition, healthy competition, because that's the best form of ku practice democracy, democratic right ya kuvote. Yeah, sasa natoka home peacefully, unaenda una cast vote yako, unarudi home kungoja results, eh.
Mchitoa fit. Wale makarao mko mnatumwagia time ya protest. Tunawataka huko kwa polling station, unaona?
Wa protect each and every citizen mwenye ataenda vote na pia wa protect the votes.
Protect votes zetu. Exactly. Yeah. Msee gunso akikam ni kuwashika ni aje nearest police station, kaeni huko.
Yeah.
Tutadili na nyinyi after election. Kaeni huko. Juu by the way makarao tuko nao ni wengi.
Sana.
Nikisema hata jeshi sawa, wekeni tuko watakuwa on standby. Hakuna mkicheki tu gari inakuanga ni discipline uko hapa.
Yeah, man.
Unajua hapa quick fast inaweza enda wrong. I think pia IEBC wako na hiyo power ya kuweka hao security to request tu. Juu nadhani tu ni kusema kila police station iko na namba yao makarao. Yeah, watapewa. Juu sidhani kuna anything, zote ni government nini.
But normally kila police station waga na karao.
Yeah, normally iko. Sana nasema kuiboost tu wakuwe ni wengi just in case.
Yeah. Yeah.
Na juu ya violence imekuwa ni mob. Wasee nikisikia so kuna watu wamekatwa, properties zimekuwa damaged, moteli vandalized huko mbaya sana.
Sana, sana. Yeah.
So nashindwa hii tunatafuta huyu msee kazi, sisi tukilose vitu zetu. Unaona? Na huyu msee mwenye kama nyinyi mnataka msee ODM achaguliwe. So mna protect, mnatupiga sisi. Na mnataka yeye atakuja kuwa leader wetu. Sasa aje? Ni kama mimi saa vitu zangu zimeharibiwa, wewe umekuwa MP wetu, mnanisaidia aje sasa?
Yeah. Au nisaidie.
Yeah. So I think hapo gava inafaa kuwa nini?
True.
Wazoea healthy competition.
Yeah.
Wajue ni aje pia, jipangeni, uzieni manifesto yenyu. Yeah, mkishinda ni sawa.
But they kinda scared, eh?
Jo walikuwa scared, I think wakuwa wana expect, walikuwa wanataka huyu msee tukikutoa ishia home.
They are scared. Anaingiza.
Lakini huyu msee amekataa kuenda home.
Yeah.
Sasa shindo Gachagua nini? Si uende home. Z. Na come back and better. So IEBC unachekiaje after hii by election? Wanaweza hold a free and fair election?
I don't think so. From the history, since nielewe na hizi mambo kiasi, what I've been seeing time ya Kibaki kulikuwa tuna, you remember Samuel Kivuitu, but then ni msee ni wa Ocha, is I think we under same MCA, tuko ward moja if I'm not wrong. So ali announce results na akavanish because he knew the results are not yeah, time ya Bakuna Raila, because alikuwa anajua whatever is coming up next.
Hiyo ni ya 207. Oh, so alisema tu na kajitoa. Shit.
So followed by 2013, 2017, 2022, so zote zimekuwa tuna rigging, a lot of rigging.
But then zote zimekuwa tu na kakitu tu.
Yeah, kuna MP anaitwa Caleb Amisi ametokea kusema IEBC iko such na it's well structured in a way that it's not easy to steal votes, but we've seen it happen.
Then what happens?
But kwa nini mtu anasimama kwa umma anadanganya watu publicly? Mbona anatubeba dogo hivyo? We've been seeing election after election rigging na happen. So unakuja kusimama mbele ya wasee unasema it's not possible, yeah, it's a strong institution, nini nini.
It iko very strong institution.
It's one of the most corrupt.
Manze and we spend a lot kwa hiyo nini IEBC.
Because vile tulikuwa tuna discuss, as long as president, the sitting president, ni yeye ana elect our officials wa IEBC, definitely anaweka msee mwenye ata rule everything in his favor, yeah.
You owe me one. Na kuweka hapo.
So wanakuweka hapo, wewe unajua vile utakacheza, hivi ndio utacheza.
Tafuta loophole hapo eh.
So sidhani kama inaweza kuwa free in any way. Maybe huko za grassroots, huko like MCA, MP, yeah.
So zile zenye hazina attraction mingi
Hizo, but ya president, of course, for the last, I think, five elections, the results hakuna.
lazima itakuwa na interference. Imekuwa ni shida
By the way, since your time 2007, sikumbuki free and fair election, cause after every election lazima kukuwe tuna ya na kitu, baba ameenda kotiko.
na kitu. So hakuna ile yenye ishaikuwa msichana kama anasema ni aje yenyewe free and fair.
I think 202 202 ilikuwa hivyo tu, vile Kibaki alichukua ilikuwa tu, hiyo haikuwa na maneno.
Yeah, I think hiyo ndio ilikuwa imekuwa best, haikuwa na mambo mingi. So hapa IEBC wako na challenge.
Wako na challenge and
Na wasipotupatie 2027 free and fair itakuwa ni ngori.
yeah, sidhani kama atatupatia. Of course watakuwa influenced sana. Sitting president manzee ana control system.
Ah, itakuwa ni tricky.
Ulisikia alisema kama the previous election hii yenye aliingia hakuwa kwa serikali, lakini aliwatoa pamoja na system. Sasa yeye ndo ameingia, yeye ndo ako na system.
Na saizi akiwa ndani na hii do yote.
So what do you think? So sioni kama
Kwa hiyo unajua hata anaweza kuambia una ngapi, name your price. Utachukua 1 trillion. Yenyewe hata kama ni mimi nasema, ah, fuck it.
Hata siku, it's not even name a price, it's order we announce me as the winner ama manipulate his numbers, announce me as the winner, khalas.
Ipige huko Switzerland, i transfer huko kwa Island huko.
Nimekupatia kazi, nimekuweka hapo msee, si ati nimekuweka hapo nikuje kukubribe ni no, no, no.
Hey, mimi nakwambia mimi nataka hiyo hizo deni umechukua, kama umechukua sasa 3 trillion.
Do it.
Sasa mimi nipige yangu moja. Kama sisi watu wa IEBC tupige yetu moja, nikisha tu ona ting, hata siitangazi, mnaenda futa nitangazia election na mnione. Zia kaina huko.
Na announce ya TikTok live nikienda.
Aya, na anaanzia live hapo. Washindo, where are you? Ah, that is it, see you.
Ukimaliza hizo,
Kila kitu kazi kwa SIM card. Sitaikuja online tena.
na upotee kabisa.
Mimi natulia huko sijui wapi. So I think IEBC wako na challenge kubwa sana.
Sana sana sana.
Na sasa ni watake opportunity ku learn whatever iku work, hizo ma violence wajue vile watakuwa na deal nazo, na wale politician wenye wanaleta goons wajue vile watadeal nazo, all those stuff.
Yeah. Yeah.
Na hata KIEMS, si kuna hiyo kuweka fingerprints, ndio?
Yeah. KIEMS kit, yeah.
KIEMS kit. Alafu kuna ile tunakuja sasa tuna tick. So that means the number of manual register wenye wamevote hapa na hii KIEMS kit zinafaa kumatch.
Yeah. Man register. Yeah. Yeah.
Hadi na kukiwa kuna reject hapa tunafaa kujua hizi 200 ni reject na hawa watu 200 tunaweza reflect hapa pia. Si ndio? So that means kuna hii nini ya kuverify.
Yeah.
But sasa it's a lot of work. Itabidi mpite hizi pepa zote.
Oh, we are not in a hurry. Tunaenda wapi? Hii period ni ya voting.
So hatuendi mahali. Yeah, hii tunachukua hii wiki mbili ni voting. But then nilicheki kuna place walikuwa na hesabu live. So ikakuwa mume 2027 si watu tutakuwa live. Ni unaona tu anahesabu, sijui ni TikTok. Cheki tu msee anahesabu, sema bas 2027 tunataka hivyo hivyo.
Kabisa.
Wakikuja hiyo kuna shida network, mtu anakuja na Starlink yake hapo. Yeah, connect. Tuhesabu tuko live.
Kabisa.
Yeah, so kumake sure hapo election imekuwa free and fair. Mzee Jojo hapo watu wameumia mbaya sana.
Sana.
Lakini inshallah 2027
Na goons mstyle up manze.
wewe ukaambiwa ti
Hiyo 200 unapigwa, it's not worthy your life for the next 5 years, right? Yeah man.
haiko worth it, haiko worth it.
So
But hata kuvuruga during election ni mpatiwe ballot box iko na votes mpeleke, ama ni muende kuvuruga tu huko.
haisaidii. True.
Unajua mimi hata mkanipatia ballot box zimejaa votes. Mimi naenda nazo kwa keja, si mshanitumia do. Naenda nazo kwa keja afu nakwambia nilifikisha, tuma hiyo deposit ingine. After hiyo natengeneza ka video. My life is on a threat. Huyu alikuwa amenipatia ndio hii evidence. Niko hapa nikikufa mjojo ni huyu msee fulani.
Yeah.
Na mimi nataka state witness. Na sisemi nimelipwa. Nataka state witness. Mchukue hapa mni protect. Instead ya kuvuruga unacheki kama ule msee guna amepigwa huko ametolewa nguo. Na huwezi rushie sasa.
Juu ulikuwa the wrong place at the wrong time.
Is it worthy, manze? Unapigania msee hiyo design, una risk life yako just for someone apate kiti.
Alafu ujue, tuseme nikishapata ku MP, goons wataki karibu, mnanichomea. Unaona? Until next election. Mnajuanga tu kazi yenu imeisha, wewe ngojeni, tulieni kwa ground.
Bana.
Juu siwezi kuwa natembea na nyinyi, hizi mnanichomea jo. Yeah. Ati tunaenda kila place inakaa watu ni approach.
Unaona kama Sax vile alipiga blunder.
Hebu niambie sasa ati nimetulia, goons wanapita hapo. Aje ai. Tukwambia zi kaeni huko.
Wala manze.
Yeah, so unapata umetumika time ya election, after the election ni hivyo nyinyi mko huko.
Unakuwa dumped, yeah.
Washinda huko piga simu na record video ukilia online, oh nisaidie. Mimi nasema huyu jamaa simjui. Wanatoa picha, si ndio uwe na yeye. Ah, huyu ni mimi. Hai ni AI. Leo unapata huyu msee amekuruka mbaya.
Kila kitu siku hizi watu wana blame. Unaweza sema si mimi.
Yeah. Si mimi, ni AI. Mimi naweza tembea na huyu mzee zi. So hapo wasa wanafaa kuchunga jo.
Si ndio?
Situmike ndio huyu mzee apate kazi. Alafu anakurusha nje.
Kabisa.
Kenya, that IEBC is totally compromised, and we are happy that this has been confirmed this early, because had this not been confirmed this early, it could have duped Kenyans that they can supervise and superintend over the general elections. For the first time since the electoral history of Kenya, IEBC has confirmed that they will be using uniformed officers and plainclothes officers. Those plainclothes officers is a tool for ballot stuffing. IEBC has given ballot papers to government agencies that have been pre-marked, and the officers in civilian, their work is to figure out how to get the pre-marked ballots into the ballot box. In Mbeere, for example, Mbeere North, 15,000 pre-marked ballots are being distributed now in a hotel 2 kilometers from Embu town, where Kindiki is supervising. And these officers have been instructed to go to the polling stations, some pretending to be agents, others to be observers, others to be keeping security.